Zitakuwa bayana siri.
Amepata hasara na ameangamia yule mtu ambaye Ramadhani imeingia na kisha imetoka akakosa kusamehewa. Huyu kapata hasara kwa sababu hakutumia ile fursa vizuri. Kwa hiyo ili Ramadhani itufae, hatujachelewa. Leo ya pili, jiulize mpango wako nini katika Ramadhani. Jiangalie mapungufu yako, halafu uweke utaratibu mzuri wa mapungufu yale kupambana nayo ndani ya Ramadhani, kwa sababu ni fursa pekee ambayo ikipita itakuwa wewe umepata hasara. Ziko tabia mbalimbali ambazo pengine unazo si nzuri, na ni siri yako, unaijua wewe tu, tabia ambazo wale unaokuwa nao wakijua watakukimbia, lakini huwezi kuziwacha. Ramadhani inakupa fursa kuwa inawezekana, kwa sababu utajizuia kula na kunywa na matamanio mengine kwa siku 29 au 30. Kwa kufanya hivyo, unathibitisha kuwa kumbe inawezekana chochote kile ukajizuia nacho na ukaweza kuwa mbali nacho. Kwa hili ndiyo jambo muhimu sana la sisi kulizingatia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtaja mtu ambaye alikuwa anakwenda safari ndefu, anasema yutilu safar ash'atha aghbara, yule mtu ana vumbi, nywele zake zimetimka, nguo zake zimechafuka, kwa kuonyesha kuwa anatoka safari ndefu. Halafu yamudu yadaihi ila samaa, amenyanyua mikono yake juu, anamuomba Mungu, anasema ya Rabbi, ya Rabbi. Lakini Mtume anatueleza mtu huyo ambaye yuko hivi na anamuomba Mungu sasa, wa mat'amuhu haramu, chakula chake ni haramu, wa mashrabuhu haramu, anachokunywa ni haramu, wa ghudhiya bil haram, na hata yale makuzi yake, kulelewa kwake ni mtu anatokea kwenye haramu tupu. Kisha Mtume akasema fa anna yustajabu lahu, vipi mtu huyu atakubaliwa dua yake? Wanazuoni wakatuambia fundisho tunalolipata hapa ni kwamba huyu anamuomba Mungu, lakini bado anazo tabia au mambo machafu ambayo bado yuko nayo. Kwa hiyo kumbe, ili tuweze kukubaliwa tunachomuomba Mungu, na sisi tuwe tayari kubadilika kwenye tabia ambazo tunajua Mungu hazitaki. Tusimwombe Mungu lakini yale asiyoyapenda sisi bado tumeyashikilia. Unafunga tarawehe, hukosi msikitini, lakini unayo mambo yako nje ambayo umeyasimamisha kwa sababu ya Ramadhani tu. Ramadhani ikisha unayarudia. Kwa wewe ni mlevi, umeacha ulevi, sio umeacha umepoza kwa sababu ya Ramadhani. Wewe unaonekana msikitini, nyiradi zote hukosi, kila kitu, lakini Ramadhani ikiisha unarudi kule kule. Itakuwa Ramadhani haikukusaidia na kile unachoomba huwezi kupata. Mwenyezi Mungu anataka wakati tunamuelekea kumuomba na sisi tuwe tayari kubadilika, kuacha yale mabaya ambayo Mungu hayapendi. Kwa hiyo chochote kile ambacho unataka Mwenyezi Mungu akupe, Waingereza wanasema retrospect. Kwanza jikague kwenye yale mambo yako ya nyuma, uko sawa? Kama hauko sawa, rekebisha ile kwanza, kwa sababu inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu habadilishi zile hali zilizo kwa watu mpaka wao wabadilishe yale yaliyo katika nafsi zao.
Na hawezi kuwaambia wenzie, bwana, nina wizi, nataka kuiba pahala fulani, kwa hiyo ndo ninasubiria. Sasa tubadilike kwa tabia ile ya mambo mabaya kuyapa majina mazuri. Jambo baya lipewe jina lake lile lile, ikusaidie wewe kukuzuia usilifanye, kwa sababu ukisema nataka kuiba utazuilika kufanya. Kwa hiyo ndio maana jina limegeuza, ukasema nina deal, nina mpango fulani hivi. Sasa tubadilike, tuache hivyo. Abdallah mmoja katika masahaba, yeye anahadithia kwamba alikuwa kijana mdogo anashiriki kukaa pale msikitini kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawasikia wale watu wazima wanahadithia ndoto walizoota, kila mmoja akieleza ndoto yake nzuri, anamsikia Mtume anasema mashaallah. Kwa hivyo na yeye anasema nikawa natamani na mimi niote ndoto nzuri na mimi nipate kumhadithia Mtume. Na mpaka anasema nikasema kwenye nafsi yangu, pengine mimi sipati ndoto, labda mimi ni mtu mbaya. Kwa hiyo kuna siku akamuomba Mwenyezi Mungu, akaota ndoto, hadithi ndefu, lakini ndoto ile akaiota, malaika wale wanampeleka mpaka kwenye upande wa kwenye moto na nini, anamuomba Mungu amlinde na moto. Ndoto ile ilipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakusema ilibidi amwambie mke wa Mtume amuhadithie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema, neema rajul Abdallah, ni neema, yani mtu bora sana, lau kana yusalli min al-layl, lau kama angekuwa anaamka usiku kusali kufanya ibada. Aliposikia maneno yale hakuacha kusimama usiku kufanya ibada. Sasa huyu Mtume kasema ni mtu bora kama angekuwa anaamka usiku. Inawezekana mimi na wewe kwamba wewe ni kijana unapendwa mtaani kwako, unaonekana kijana mwema, lakini unacho kitu fulani wale watu kama wangejua wangekukimbia wote. Sasa anza kujibadilisha mwenyewe, usisubiri mpaka itokee siku kiwe wazi waseme do, huyu tulikuwa tunajua ndo ustadhi wetu mtaani, kumbe ana mambo haya. Mungu kakustiri, tumia Ramadhani hii sasa kumwelekea Mwenyezi Mungu kidhati na kuweka nia ile tabia mbaya uliyokuwa nayo, yale madhambi ambayo umekuwa unafanya na Mungu anakustiri, sasa utumie fursa hii kuacha kabisa, ili baada ya Ramadhani uwe mtu mwema, iwe Ramadhani hii imekupa faida ya kukubadilisha moja kwa moja. Neema rajul Abdullah, Mtume akasema Abdullah mtu mwema sana, lau kana yusalli min al-layl. Na wewe inawezekana mtu mwema sana kama ukiacha hicho kigonjwa ulichokuwa nacho, ambacho kigonjwa hicho hakiponi, unacho. Sasa mwelekee Mwenyezi Mungu, tumia fursa hii umuombe Mwenyezi Mungu ndani ya Ramadhani, ili iwe sababu ya Mwenyezi Mungu kukuondoshea kigonjwa hicho, ukae katika mstari ulio wa sawasawa. Hizi ni nyakati Mtume kasema ni nafahati, kaziita, anasema inna lillahi fi ayami dahrikum nafahat, Mwenyezi Mungu katika masiku haya ya maisha yenu duniani anazo zawadi maalum ambazo ni nyakati maalum bora kuliko nyingine. Kisha akasema fataaradhu laha, zitumieni, zitafuteni hizo nafasi mzitumie. Inawezekana mmoja wenu akapatwa na nafha na moja tu katika hizo ikambadilisha asiwe mbaya milele mpaka anaondoka duniani. Miongoni mwa nafahati hizo ni mwezi wa Ramadhani. Tumia vizuri, fanya ile inaitwa critical self evaluation, jikague. Ukijikagua utajijua unao ugonjwa wewe, unayo madhambi ambayo